My name is Vipul and I am the general manager for Kiboko Paints. It's one of the leading paints companies in Tanzania and is a group company of Motisun Group of companies, which is having other brands of Sayona, Kiboko Mabati and Seacliff, White Sands, etc. I am here for attending the meeting today for launch of the report on the counterfeit state of counterfeit products in Tanzania. I'm really pleased to hear the point of view of FCC and really, really very assured about the fact that they are well aware of our problems and they are putting in due efforts to curb such type of activities happening around in the market, which discourages the not only the manufacturers but also hamper the human rights, the actually when it comes to the health products, who are buying the inferior quality products, consuming them. Maybe the kids are having inferior quality products, drinking something which is not good for health, and it's actually a violation of the consumer rights. So in my case specifically, when it comes to paints, we are one of the leading paints manufacturers in Tanzania. When our buckets are sold to our authorized dealers in the market, once the buckets are used, they are empty, they are bought again by one or two companies in the country who are filling it with an inferior quality products and selling it at a much cheaper price than ours. What happens is that the consumer believes, trusts the brand, that is Kiboko. And when he finds a product which is very inferior, which is coming out in a month's time, then he comes back to us as manufacturer and tells us that, boss, your product is very inferior quality, it's a big problem. Then we investigate and find out that this product was never manufactured by us. It was just that someone else filled my bucket of paints with his bad quality product and sold it and made some good profit. So what is happening end of the day is we are losing the confidence of our customers who have a trust in our brand. Secondly, the government is losing on the revenues definitely, which we discussed right now in the report, that it's mounting up a very high amount, which is on loss of revenues. We are losing the customers' confidence. We are losing the brand image. So for which we have worked for years and years throughout for building up the brand image. We have worked day and night to build up the brand image, but it's spoiled just in a fraction of a second, and the customer will say your product is inferior. So end of the day, it's not only demotivating for my consumers, but it is demotivating for the sales team or for my team, which is putting in a lot of efforts to generate a perception about the brand in the market. So, but today I am very convinced that government is taking due care of such malpractices in the market. And we will be also joining hands as best in a best way possible. What we can do is that we can provide enough evidences and go to FCC to seek their help. So we'll be sooner now after this meeting. I'm confident I'll be visiting the FCC office and will seek their help in sorting out such issues. Thank you.
Kwa majina mimi naitwa Frank Dafa, ni afisa sera wa ushawishi kwenye Shirikisho la Viwanda Tanzania, na siku ya leo tulikuwa tuna launch au tunaitoa ripoti yetu inayohusiana na bidhaa bandia nchini Tanzania, ambayo ripoti hii ilikuwa inachunguza kwa kiasi gani kuna madhara na athari za bidhaa bandia kwa wazalishaji na watumiaji wa bidhaa. Kwa siku ya leo tumeweza kupata washiriki kutoka wizarani na taasisi mbalimbali za serikali pamoja na sekta binafsi. Na kikubwa ambacho tumeweza kukiona hapa ni kwamba bidhaa bandia zipo nchini kwa wingi na zina madhara kwa watumiaji, madhara kwa serikali, kwa uchumi. Kama tumeona, unaweza ukakuta viwanda vingine vinapoteza masoko, na kupoteza masoko wanapoteza kodi ya taifa, na pia wanakuwa wanapoteza ajira. Kwa ni changamoto ambayo tumeona kwa pamoja kuna haja ya kuwashawishi wananchi na kuwaelimisha wananchi zaidi kuhusu kupambana na bidhaa bandia ili kwa pamoja tuweze Kupunguza bidhaa bandia kwenye uchumi wetu ili tuwe na uchumi imara, hasa tunapoelekea Tanzania ya viwanda. Tunahitaji kuwa na uchumi ambao unapambana na bidhaa bandia ili tupate watu zaidi ambao wanaweza kuamini soko letu na wanaweza kuamini bidhaa zetu ya kwamba zina ushindani na zinashindana kwenye mazingira sahihi. Changamoto kubwa ya bidhaa bandia nchini inaonekana ni kwa sababu Tanzania ina mpaka mkubwa sana na bahari na ina mipaka, yani Tanzania ni nchi kubwa. Kwa hiyo imekuwa inaonekana kuna ugumu kwenye kuzuia uingizwaji kwa njia za magendo wa bidhaa bandia. Kwa kiasi kikubwa hiyo imekuwa ni changamoto kwa taasisi zetu kupambana na bidhaa bandia kuingizwa nchini. Jambo ambalo sasa ndo hata kwenye ripoti yetu tumetoa mapendekezo kwamba serikali iongezee nguvu taasisi ya FCC ili wawe na uwezo zaidi wa kuwa na wafanyakazi kwenye, wawe na matawi mbalimbali kwenye mikoa na kwenye mipaka ili waweze kupata nguvu zaidi ya kuzuia na kuzitambua bidhaa bandia. Kwa leo tumealika watu kutoka taasisi za serikali kama wizara na taasisi nyingine za mapato na viwango kama TBS na taasisi ya FCC yenyewe ambayo ina moja kwa moja inahusika na kuzuia bidhaa bandia. Na lengo kubwa ilikuwa ni kupata kwanza tuwaelimishe kuhusu utafiti wetu ambao umeonyesha kwamba kuna tatizo la bidhaa bandia, na pili sasa tuweze kupata ushirikiano wao kwa pamoja ili tuweze kuja na mbinu na taratibu ambazo tunaweza tukashirikiana kwa pamoja sekta binafsi na hizi taasisi za serikali ili tuweze kuzuia tatizo la bidhaa bandia nchini.